Bwana Yesu asifiwe. Nami nimependa niwafundishe somo linalosema kila alidharaulie neno atajiletea uharibifu. Somo hili linatoka katika Mithali 13 na mstari wa 13. Neno la Mungu linasema, kila alidharaulie neno hujiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu. Huyo ni Mungu anasema, kila alidharaulie neno atajiletea uharibifu, bali yeye aiogopaye amri atapewa thawabu na Mungu. Kwa mtu wa Mungu ninakusihi majira haya na muda huu, acha kulidharau neno. Neno lolote linalodondoka kwenye madhabahu, hebu libebe, litakupa nguvu siku moja. Anasema nitalituma neno likutoe kwenye maangamizo. Nitalituma neno likutoe kwenye uharibifu. Nitalituma neno linyamazishe zoruba zote. Nitalituma neno likutoe kwenye umaskini. Nitalituma neno likutoe kwenye hayo magonjwa ambayo adui anajua amemaliza. Ndio maana anasema kila aiogopaye amri atapata thawabu. Kwani yeye anayelitii neno la Mungu, Mungu anapomtumia neno lake, anaamini kabisa ya kuwa hili neno litanitoa, hili neno litanipeleka mahali pa juu, mahali pa nafasi yangu. Kwa analishika lile neno kwa utukufu, anajua hili ni la kwangu, hili ni la kwangu, hili ni la kwangu. Kwa anakuwa ni mtu ambaye analiamini, iwe isiwe, hili ni la kwangu. Kwa hiyo neno la Mungu linasema kila alipendaye neno, yeye anayelipenda neno atapata thawabu, yeye anayelidharau neno ndio hivyo anasema kwamba atajiletea uharibifu. Kwa hiyo ninakushauri mtu wa Mungu, usipoteze muda. Tamani Mungu akutumie neno na neno hili liwe sababu ya wewe kutoka kwenye maangamizo. Bwana asifiwe. Nimependa kuleta mchana wa leo neno moja tu, kila aidharaulie neno atajiletea uharibifu, bali aiogopaye amri atapata thawabu. Thawabu ni kwamba anaiogopa sheria ya Bwana, anaogopa zile amri, kwamba ameambiwa usizini na hazini. Kunini kinatokea? Anapata thawabu kwa Mungu. Mungu amesema atampa thawabu. Kwa hiyo thawabu ya Mungu ni vile umelitii neno la Mungu, kwa unakuta magonjwa kwako yanapita, unakuta afya kwako ina.